Naitwa Dr. Baraka Charles Kulwa, ni daktari hapa katika hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa Memorial Hospital. Napenda pia nikufundishe kuhusu ugonjwa wa moyo. Kama tulivyotangulia kusema awali kwamba moyo una magonjwa mengi sana, lakini katika magonjwa hayo yaliyo mengi tumeweza kusikia mambo kama magonjwa ya hypertension, tumeweza kusikia ambayo ni pressure au shinikizo la damu, tumeweza kusikia magonjwa kama magonjwa ya muscles za moyo, tumesema ni angina pectoris, tumeweza kusikia magonjwa mbalimbali ya moyo, lakini pamoja na yote hayo kuna ugonjwa unaitwa heart failure. Ina maana ni ugonjwa ambao unasababisha moyo kushindwa kufanya kazi. Kwa ufupi, ugonjwa wa moyo unatafsirika kama ni pale tu ambapo moyo unashindwa kuweza kusukuma damu kulingana na mahitaji ya mwili yalivyo, na ndipo hapo tunasema moyo umeshindwa kufanya kazi vizuri. Inaitwa heart failure. So heart failure tunaigawanya nayo katika makundi mbalimbali. Kuna makundi makuu sana matatu. Napenda ujue kwamba kuna left heart failure ambayo ni upande wa kushoto wa moyo unakuwa umefail, umeshindwa kufanya kazi. Mara nyingine upande wa kulia unashindwa kufanya kazi ambao ni right heart failure, na kuna biventricular au congestive cardiac failure, kwamba upande wa kulia na upande wa kushoto kwa pamoja unashindwa kufanya kazi vizuri, na matokeo yake damu inakuwa kuna mrundikano mkubwa wa damu, mgonjwa anapata shida sana. Dalili za ugonjwa wa moyo zinategemea na upande gani umeshindwa kufanya kazi. Kuna dalili zinatokea kwa upande wa kulia, wa upande wa moyo wa kulia ukishindwa kufanya kazi, kuna dalili zake tutaziona, na kuna dalili ambazo hujitokeza endapo upande wa kushoto ukishindwa kufanya kazi. Moyo tunaugawanya katika chemba nne, katika sehemu nne. Kuna upande kwanza kuu mbili, upande wa kulia na upande wa kushoto, lakini kuna upande wa kulia juu ambao tunaita right atrium na upande wa kulia chini ambao inaitwa right ventricle, na upande wa kushoto juu ambao inaitwa left ventricle, upande wa kushoto chini unaitwa left ventricle. Na kawaida kazi kubwa ya moyo ni kuzungusha, kusukuma. Moyo ni pampu, kwa hiyo ina pampu damu kusambaza mwili mzima ili iweze kuzunguka na kusambaza mahitaji ya damu kama yalivyo katika mwili. Sasa moyo unapofeli, na maana ile pampu, msukumo wa damu unaharibika kabisa, na matokeo yake tunaweza kushuhudia dalili kulingana na upande wa moyo uliofeli. Naomba nianze kuelezea dalili za upande wa kushoto wa moyo ukifeli, left ventricular failure. Upande wa kushoto ukifeli, yule mgonjwa cha kwanza ataanza kupata dalili za kifua, na dalili kubwa kabisa zinaanza kujitokeza ziko ni kushindwa kupumua sawa sawa. Kwa mfano, anaweza mwanzo anaanza akiwa anatembea, kwa mfano kwenye mlima, anaanza kupata ugumu wa pumzi, inakuwa ngumu kidogo, tunasema exertional dyspnea. Ni kwamba akiupa kazi mwili kidogo, kifua anasikia kinajaa. Hasa hasa anapopandisha kwenye mlima, mwili unachoka sana, anaweza sehemu ndogo tu akapumzika mara mbili mara tatu. Hiyo ni hatua ya awali kabisa ya kwamba kwenye mapafu, kwenye moyo upande wa kushoto haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kunakuwa kuna mlundikano wa maji maji mengi hasa upande wa mapafu, na matokeo yake hali hiyo inajitokeza. Lakini hiyo hiyo hali ya kushindwa kupumua ipo na hatua ya pili kwamba yule mgonjwa anaweza kuwa akiingia kulala, kwa mfano usiku amemaliza majukumu yake akaingia kulala, baada ya masaa mawili matatu anasikia pumzi haitoshi ndani au kifua kimembana. Kwa nini? Kitu gani kinatokea? Hiyo tunaita ni paroxysmal nocturnal dyspnea. Ni kwamba Inatokea nyakati za usiku mara nyingi pumzi inakata kabisa, ila lakini akiamka mara nyingi kwa kutojua atanyanyuka, atafungua mlango, atafungua madirisha, ataona pumzi tena imerudi kawaida. Nini kinatokea? Kinachotokea pale ni kwamba akiwa amelala, yale majimaji yanasambaa mapafu yote. Sasa ili yaweze kusambaa, hayasambai moja kwa moja, inachukua muda kidogo. Akiwa amelala flat, inachukua muda kidogo. Matokeo yake yale maji ambayo yanashindwa kusukumwa vizuri na moyo yanasambaa mapafu yote. Ndio maana inachukua masaa 2 hadi 3, hali hiyo inajitokeza kwamba pumzi inakuwa imepungua sana, kwa sababu kiwango cha damu na maji kinarundikana sana kwenye mapafu, kinashindwa kutoka, na matokeo yake mtu anapatwa na hali hiyo. Na hali hiyo inawachanganya watu wengi sana, kwa sababu mtu anakuwa anashangaa, mbona nimeenda kulala niko kawaida, lakini nikiamka nikilala baada ya masaa 2 3 kifua kinabana. Hiyo ni hatua ya pili ya hiyo chest tightness, ya kubanwa kwa kifua kunakosababishwa na upande wa kushoto wa moyo kushindwa kufanya kazi. Lakini kuna hatua ya tatu pia hiyo hiyo ya kubana kifua inayosababishwa na moyo. Hiyo ni hatua kali sana, inaitwa orthopnea. Orthopnea ni kwamba akilala tu chali kifua kinabana. Kwa hiyo analazimika yule mgonjwa kukesha amekaa, kushinda amekaa, na hawezi kusinzia kwa kulala flat, kwa sababu akilala flat maji, damu vinajaa kwenye mapafu na matokeo yake pumzi inakuwa ngumu sana. Kumbe analazimika kukaa ili walau ile kiwango cha majimaji yaliyomo kwenye mapafu yaweze kuwa kuruhusu upande wa juu kidogo uwe na hewa na maisha yaendelee. Hizo ni dalili kubwa sana za upande wa kushoto wa moyo unaposhindwa kufanya kazi, left ventricular failure au left heart failure. Tutakuja tuangalie kwamba wakati mwingine huo upande wa kushoto ukishindwa kufanya kazi vizuri unaathiri pia upande wa kulia. Kwa hiyo tunapata hali inaitwa right ventricular failure. Upande wa kulia wa moyo ukifel, kuna dalili zake ambazo kidogo ziko tofauti. Cha kwanza, yule mgonjwa ataanza kupata kujaa, miguu itaanza kujaa, miguu itaanza kujaa, lakini mara nyingi kujaa kule kunaweza kujitokeza asubuhi tu, anaamka anashangaa miguu imejaa. Kwa hiyo dalili hiyo ya kujaa kwa mwili kunaanzia sana katika hatua ya awali kwa upande wa kulia wa moyo ukifel, mtu anaanza kujaa hasa miguu, na hiyo inajitokeza sana wakati kadri siku inavyokwenda. Asubuhi anaamka yuko vizuri, lakini kufikia jioni anashangaa miguu imejaa au mwili unajaa. Lakini hiyo ni hatua ya awali sana. Lakini baadaye kujaa hakutaanzia tu miguuni. Hiyo hatua ya pili ya kujaa kwa miguu kuna inapanda juu, ile msukumo wa damu unapokuwa mdogo, kwa sababu ya upande wa kulia umeshindwa kufanya kazi. Kumbuke damu yote inayokusanywa katika mwili huwa inakusanywa inapitia hapa katika mshipa unaitwa portal vein, na nyingine inatokea huku juu. Sasa zinapita hapa kwenye ini, ile damu ikishapita hapa inakwenda upande wa kulia wa moyo kwa juu pale tunaita atrium. Ukifika pale juu kupitia inferior vena cava, ni vena cava ya chini na superior vena cava kutoka juu huku kwenye shingo, zinashusha damu zinaingiza kwenye moyo. Damu ile ikishaingia pale kwenye moyo kupitia upande wa juu wa kulia tunaita right atrium, inasukumwa ile damu inashuka upande wa kulia wa moyo kwenye right ventricle. Ikifika pale damu pia inapampiwa, inasukumwa, inakwenda juu kwenye mapafu kwa ajili ya kupata hewa, oxygen. Sasa ikifika kule kwenye mapafu inapata oxygen vizuri, na baada ya hapo inarudi upande wa kushoto wa moyo. Na upande wa kushoto wa moyo damu ikishaingia inaingilia pale pale kwa juu kwenye left atrium au auricle.
Ikiingia pale inasukumwa, inashuka chini kupitia valve ambayo inaitwa mitral valve, inashuka chini kwenda kwenye chemba ya chini ya upande wa kushoto inaitwa left ventricle. Pale baada ya hapo inasukumwa inakwenda juu sasa, inatoka nje ya moyo kwenda kwenye mzunguko mzima wa mwili ambao inapitia kwenye aorta kupitia valve moja inaitwa aortic valve, inazunguka mwilini kote ikiwa damu safi. Kumbe damu inayotoka upande wa kushoto wa moyo ni damu ambayo inakuwa ina oxygen, ambayo ina oxygen ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya mwili wote. Kumbe upande wa kulia wenyewe unapokea damu inayoingia kwenye moyo. Sasa ukifeli, ina maana ile damu inayoingia kwenye moyo inaingia kwa ugumu, haivutwi sawasawa, haisukumwi ikaingia sawasawa. Matokeo yake mwanzo, hatua ya mwanzo, upande wa kulia wa moyo ukishindwa kufanya kazi, miguu itaanza kujaa. Lakini kadri hali inavyozidi kuwa ngumu, ule uvimbe utatoka katika hatua ya miguu, tunasema pedal edema, itapanda juu kidogo, inaweza ikaja mpaka kwenye size ya tumbo. Tumbo unaweza kushangaa linaweza likajaa maji, lakini hata sehemu za siri kwenye korodani kwa upande wa wanaume unashangaa pamejaa maji. Hata wanawake wanaweza kuvimba hizo sehemu za siri lakini uvimbe kidogo asubuhi unakuwa una nafuu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mpaka kufikia jioni unashangaa uvimbe umeongezeka kidogo, sio kama ilivyokuwa asubuhi. Na hali hiyo inaenda inaenda, matokeo yake inafikia hatua mambo yanakuwa magumu sana, kwamba huyu mwili mbona karibu mwili mzima umejaa. Lakini pia kama nilivyosema, mara nyingi upande wa kushoto ndio unaanza kupata shida na unaenda kuleta madhara upande wa kulia. Kwa hiyo ni aina ya pili, kwamba moyo unaweza ukafeli upande wa kushoto na moyo unaweza ukafeli upande wa kulia. Lakini kuna nyingine inaitwa, aina nyingine inaitwa congestive cardiac failure ambayo ni biventricular, yani pande zote mbili, kulia na kushoto, left and right heart failure, zote pande zote zinafeli. Kwa hiyo damu inakuwa imerundikana kila sehemu ya mwili, kwa sababu pump ambao ni moyo unashindwa kufanya kazi vizuri sawa sawa. Dalili sasa, kama nilivyozigusia kidogo, kuna dalili ambazo zitaonekana za upande wa kulia na upande wa kushoto. Upande wa kulia yule mtu zitahusu sana upande wa kujaa kwa mwili, lakini upande wa kushoto zinahusu sana mambo ya mapafu ya pumzi inakuwa inasumbua kidogo. Kwa ujumla huyu biventricular cardiac failure au congestive cardiac failure atakuwa na dalili za upande wa kulia, na maana pumzi inakuwa ya shida kidogo, na bado mwili utakuwa unaonyesha kuvimba au kujaa mwili sehemu mbalimbali za mwili. Kwa dalili kubwa ya kwanza tutaona anapata pumzi inakuwa ya shida, mwili unaishiwa nguvu sana, anaweza kujaa tumbo, tumbo likajaa maji, miguu ikajaa maji, atakosa hamu ya kula kwa sababu hata kwenye utumbo mle ndani kunakuwa utumbo nao hauwezi kunyonya vizuri, maji yamejaa kila sehemu, na hatimaye huyu mgonjwa anaweza kuanza kupata shida zingine ambazo hazitarajiwi. Kwa mfano, figo zinaweza kushindwa kufanya kazi kwa sababu ili figo iweze kuchuja vizuri inahitaji damu ipite pale kwenye zile filter, ile chujio kama figo zipite kwa spidi kidogo, kwa msukumo mkubwa, ili figo ziweze kuchuja vizuri. Ikiona hamna kinachoendelea, ina maana figo zitasimama au zitapunguza utendaji kazi wa kazi, na matokeo yake yule mtu ataweza kupewa hata maji lakini hawezi kukojoa, ataweza kupata madhara mengine tena ya kwamba moja kati ya madhara ya kushindwa kufanya kazi kwa moyo ni kufeli au kushindwa kufanya kazi kwa figo. Lakini pia hata ini linaweza kujaa maji yale kwa sababu ya upande wa kulia wa moyo kushindwa kufanya kazi vizuri, ikasababisha hata maumivu ya tumbo. Nashangaa mtu anauma moyo, lakini ukimgusa hata upande wa kulia hapa juu anasikia maumivu, na maumivu yale wakati mwingine yanaleta hata ile kujaa kwa maji mengi katika au mlundikano mkubwa wa damu na haupiti kwenye ini, matokeo yake ini linashindwa kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo Ugonjwa wa moyo huu kwa kufeli kwa moyo unaonekana katika picha hizo, kwamba tunaweza tukagroup katika hiyo upande wa kushoto, upande wa kulia na upande wa kulia na kushoto. Kitu kinachoweza kuonekana kwamba kuna baadhi ya sababu lazima tuzijue pia. Kuna ugonjwa wa moyo ambao unasababishwa na matatizo ya valve. Tumesema moyo una valve. Ndani ya moyo kuna valve 4 ambazo zile valve zinafungua na kufunga ili kuruhusu damu iende na isirudi nyuma. Zile valve zote zina njia moja tu kwamba zinapeleka, kuna valve zinaruhusu damu kutoka upande wa juu wa moyo kushuka chini na kuna zinazoruhusu kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo tutaona kuna valve ambayo inaitwa tricuspid valve ambayo yenyewe ina kama vikombe vitatu hivi. Tunaona kuna pulmonary valve ambayo na yenyewe inaruhusu damu kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu. Alafu tutaona kuna mitral valve ambayo na yenyewe inapokea damu kutoka upande wa juu wa kushoto wa moyo kushuka chini, ambao yenyewe inakuwa na ventricle iko upande wa kushoto, ina caps kama mbili hivi. Hii tricuspid ina caps tatu, hii mitral valve ina caps mbili. Lakini tunaona pia kuna aortic valve ambayo ni valve ambayo inaruhusu damu kwenda kwenye mzunguko wote wa mwili ambao kupitia mshipa mkubwa wa damu unaotoa damu kwenye moyo inaitwa aorta. Kwa hiyo magonjwa yoyote ambayo yanagusa valve za moyo yanaweza kusababisha moyo kushindwa kufanya kazi. Kuna magonjwa, kila valve hiyo inaweza kuwa na magonjwa mawili au zaidi. Kuna magonjwa na yale yanafanana, kwamba kuna mengine unakuta ni valve inakuwa imelegea, tunasema kwa mfano tukiangalia hii valve inaitwa mitral valve. Kuna condition, kuna hali inaweza ikaitwa, tuna ugonjwa wa valve unaitwa mitral regurgitation. Mitral regurgitation ni kwamba hizi valve nimesema zina kama vikombe viwili hivi, basi hivi vinaruhusu upande mmoja, njia moja tu ya ile damu kupita kutoka sehemu ya juu kushuka sehemu ya chini ya moyo, upande wa kushoto. Sasa ziko hivi. Sasa zikipata regurgitation, na maana zile valves zinakuwa zinacheza hivi badala ya kuruhusu kufungua na kufunga hivi. Lakini hiyo hiyo valve pia inaweza ikapata ugonjwa unaitwa mitral stenosis. Mitral stenosis yenyewe ugonjwa huo inakuwa na zile valves zinakuwa kama zimekakamaa, hazina uwezo wa kutanuka na kufunga vizuri, zinakuwa kavu. Kwa hiyo unakuta hazina uwezo wa kufunga na damu inaweza ikaenda mbele na ikarudi nyuma, au ikapita kwa ugumu sana badala ya kutanuka ile damu, ile valve ili ruhusu upitaji mzuri wa damu. Kwa hiyo hapo inawezekana ikasababisha, ikachangia moyo kushindwa kufanya kazi. Lakini kuna magonjwa ya kuzaliwa ambayo tunasema ni congenital anomaly. Kama tumekwisha sikia, profesa amegusia kuhusu magonjwa kama kuna matundu ya moyo. Kuna matundu ambayo kuna mtoto anazaliwa lakini moyo wake unakuwa upande wa kulia na kushoto, unakuwa ule ukuta uliopo katikati una tundu, tunasema ventricular septal defect au atrial septal defect. Upande wa juu kwenye atrium inawezekana kukatokea tundu ambalo likasababisha damu ikatoka upande wa kulia ambao tumesema hiyo sio, haina oxygen, ina cross kwenye tundu ambalo kwenye atrium kwenda kwenye right atrium kwenda kwenye left atrium ambao tunasema ni defect. Ukuta uliopo katikati ya moyo unaitwa septum. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni atrial septal defect. Inawezekana kukawa kuna tundu kwa upande wa chini ya unaounganisha upande wa chini ya chemba ya chini ya kulia na kushoto, tunasema ni ventricular septal defect. Lakini unaweza kukuta mtoto mwingine anazaliwa na defect hizo na matatizo haya ya matundu upande wa juu na chini, inatokea. Lakini kuna magonjwa mengine pia yanaweza kutokea ya kuzaliwa. Kuna Ugonjwa unaitwa Fallot of tetralogy au tetralogy of Fallot, ambayo unakuta karibu kila valve imepata shida, kila chemba imepata shida, na yenyewe yanatokea kwa kuzaliwa. Kuna magonjwa ambayo yanapatikana kwa kuambukizwa, ambayo yanatokea kwa watoto wadogo pia, ambayo yanaathiri pia upande wa moyo. Kwa mfano kama tumewahi kusikia ugonjwa unaitwa rheumatic fever. Rheumatic fever ni magonjwa moja kati ya magonjwa ambayo yanawaathiri sana watoto chini ya miaka 15. Inatokea kwamba anapata ugonjwa wa moyo kwa kupata maambukizi mengine. Kwa mfano, kuna ugonjwa wa ngozi unatokea ambao kuna bakteria wanaitwa streptococcus, au hizi tonsils ambazo watu tunaziona zinaathiri watu, mtu anasema ana tonsillitis, ana tonsils. Sasa wale bakteria ambao wanaleta shida hizo za tonsillitis wasipotibiwa vizuri, au wanaoleta matatizo ya ngozi wasipotibiwa vizuri, huwa wale bakteria wanaweza kuingia kwenye damu na wakasafiri mpaka kwenye moyo, wakaenda kutengeneza bustani kwenye moyo. Kwa hiyo wakaenda kuathiri au kuaffect zile valve za moyo, na matokeo yake kinachokuja kutokea, zile valve za moyo zinapata shida. Na kuna ugonjwa wa kurisi wa kuambukizwa hivyo hivyo kwamba maambukizi ya bakteria yanaenda kusababisha mgonjwa anapata ugonjwa unaitwa rheumatic fever. Tukipata muda nayo tutaifundisha. Au inaweza ikasababisha ugonjwa unaitwa rheumatic heart disease. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweke utamaduni pia hata watoto wadogo chini ya miaka 15, vijana wawe wanatizamwa kwa makini. Kama kuna shida ya tonsillitis itibiwe mapema. Wale bakteria wanaoleta tonsillitis na kuleta shida ya ngozi wakiachwa wasipotibiwa kwa makini, wanaweza kwenda kutengeneza vegetation kama shamba kwenye valve za moyo na wakapata kusababisha ugonjwa wa moyo ukamsababishia uhitaji hata wa huduma za upasuaji wa moyo na au kutumia madawa ya kudumu, au basi atakuja kuokolewa kwa bahati kwamba daktari akigundua mapema kwamba valve hazijapata madhara sana, anaweza kutumia dawa ili kuweza kutibu na kuweza kumrudisha vizuri. Kwa hiyo nimesema hizo ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Kuna magonjwa ambayo yanayoleta shida kwenye muscles za moyo. Tunayo makubwa mawili. Kuna ugonjwa unaitwa angina pectoris na nyingine inaitwa myocardial infarction. Hizo pia ni shida zinasababisha kwamba damu inashindwa kupeleka vizuri mzunguko wa damu kwenye muscles za moyo. Matokeo yake moyo unapata shida, unashindwa kufanya kazi vizuri. Lakini pia kuna magonjwa kwa mfano ya kifua, tunasema kuna magonjwa ya chronic pulmonary disease, chronic obstructive pulmonary disease, ambayo ni kwa mfano mtu amepata TB au amepata ugonjwa mmoja tunaita ni chronic bronchitis, au kuna ugonjwa wa kifua pia, kikohozi tu hicho, anaweza mtu akapata ugonjwa kama TB. Visivyotibiwa vizuri huwa vinaweza kusababisha ugonjwa wa moyo pia, na sana sana hasa upande wa kulia tunasema cor pulmonale, kwamba ugonjwa wa mapafu unasababisha moyo kushindwa kusukuma damu vizuri pale, matokeo yake unaanza kupanuka. Lakini kuna magonjwa mengine tumeona, kuna magonjwa mengine ambayo yanaitwa kama shinikizo la damu au pressure, inasababisha msukumo wa damu kuwa mkubwa sana, matokeo yake inasababisha muscles za moyo hasa upande wa kushoto wa moyo zinaanza kupanuka. Kwa zikipanuka sana zinafikia sehemu zinashindwa kufanya kazi vizuri, yule mtu anapata kupanuka kwa upande wa kushoto wa moyo, tunasema left ventricular hypertrophy, na matokeo yake kwa sababu ya pressure unashindwa kufanya kazi vizuri, na Kwa hiyo chanzo cha sababu zinazoweza kusababisha ni hizo, baadhi ya sababu nilizozitaja. Lakini kuna magonjwa pia ambayo yanaweza kusababisha tumesema kuna maambukizi ya bakteria kama hizo pericarditis. Mtu amepata TB, wale wadudu wa TB, inawezekana TB tumezoea kwamba kuna TB ya mapafu, lakini kuna TB ya moyo pia ambayo inasababisha zile muscles za moyo au ukuta ule wa nje wa moyo ambao tunasema pericardium, ile cover ya nje ya moyo inaanza kujaa maji. Kwa matokeo yake moyo unajaa maji kwa sababu ya TB. Kwa hiyo ni muhimu kufanya uchunguzi, unabainika mara nyingine sababu itaeleweka kwa wepesi, ikitibiwa ikaondolewa, ina maana automatically moyo na wenyewe unakaa vizuri. Tumejaribu kuongelea tafsiri ya ugonjwa wa kufeli kwa moyo ni nini, heart failure ni nini. Tumejaribu kueleza kwa uzuri kuhusu dalili za moyo kwamba wakati mwingine unakuta kwamba kuna dalili ambazo zinaonekana kwa kushindwa kupumua, kwa kutembea, kwa kulala, kwa usiku zinatokea wakati mwingine. Tumeelezea dalili zile za kuvimba miguu, kuvimba tumbo na kuvimba mwili kwa ujumla, kwamba hizo ni dalili kubwa. Dalili zingine ndogo ndogo kama hizo kukosa hamu ya kula na uchovu wa mwili kupita kiasi. Tumeelezea aina za ugonjwa wa moyo, na sasa tunataka tuone kwamba sasa sawa, nina hisia nina ugonjwa wa moyo, nenda kwa daktari. Naamini daktari atafanya uchunguzi, na katika uchunguzi vipimo ambavyo vinatumika kwa mara kwa mara, unakuta daktari ataweza kuhitaji kupiga picha ya x-ray kuweza kuona moyo wako uko na hali gani na mapafu yako. Ataweza kuhitaji kupima kipimo kinaitwa ECG, electrocardiography, ambao unaonyesha mfumo wa mawasiliano katika moyo. Lakini daktari pia ataweza kuhitaji kupima damu yako hiyo, kuangalia kuna enzymes ambazo huwa zinaweza kusema kama enzyme tunaita vimeng'enyo fulani ambavyo vikipimwa kwenye damu vinaonyesha kama huyu mtu moyo wake haufanyi kazi sawa sawa. Lakini pia daktari ataweza kuhitaji kupima hata madhara ya, kwa sababu tumesema wakati mwingine ugonjwa wa moyo unaleta kushindwa kufanya kazi kwa figo au ini. Ataweza kuangalia utendaji kazi wa ini, ataweza kupima kuangalia hiyo damu, akapima damu pia kuangalia utendaji kazi wa figo. Lakini pia kuna vipimo ambavyo vinaweza vikahitaji kuangalia valve za moyo ambao tunaita echo. Hiyo ni kipimo muhimu sana, kitahitajika kufanyika ili kuweza kujua pamoja na moyo kufeli, lakini valve zake labda ndio zina shida. Ataangalia kutumia hicho kipimo cha echo. Kitu kizuri ni kwamba vyote hivyo vinafanyika hapa kwetu na vinafanyika kwa ustadi kabisa. Baada ya hapo ukishatafsiriwa kwamba wewe una shida ya moyo na inawezekana chanzo ni 1, 2, 3, basi tutakwenda katika hatua ya matibabu. Matatizo ya moyo tumesema matibabu tunagawanya tu vile vile. Kuna sehemu ya kwamba matibabu ambayo yanahitaji dawa, kuna mahitaji yanahitaji yasiyohitaji dawa, matibabu yasiyohitaji dawa. Matibabu yanayohitaji tunasema non pharmacological treatment or measures. Hatua ambazo tunafanya ni zile zile. Kwanza tuna control chakula kama tulivyosema mwanzo. Kuna baadhi ya vyakula vinasababisha kuvuruga mwili kidogo. Kwa mfano tubadilishe vyakula ambavyo vina wanga nyingi vitumike kwa kiasi, tutumie protini ya kutosha, tupunguze chumvi katika chakula. Kuna mambo mengine lazima tukubali kuachana nayo. Kwa mfano uvutaji wa sigara na matumizi ya tumbaku yaache mara moja. Wabibi wanapenda ugoro, vijana wanapenda kuvuta sigara, acha mara moja. Sigara inaharibu mishipa ya damu, kwa hiyo na tumbaku, kwa hiyo inasababisha msukumo wa damu kuwa mkubwa na kuumiza moyo. Acha mara moja. Matumizi ya pombe pia na yenyewe yanapaswa kutumika kidogo, ukiweza acha. Basi hapo utakuwa umefanya vizuri, na ufanye mazoezi yaliyokubalika kitaalamu, kwamba walau mara 3 kwa wiki utembee, walau dakika 45 mara 3 kwa wiki.
Kwa upande mwingine sasa, ukiweza hayo unakuwa umeusaidia sana mwili kupunguzia mzigo mkubwa. Tunahitaji pia, kama ukishaelewa hayo, tunakupa pia maelekezo ya dawa. Matibabu ya dawa yanategemea hatua ya ugonjwa na kulingana na daktari atakavyoweza kuona. Kwa hiyo, kwa sababu kama tumesema kuna dalili ambazo zinaonyesha kujaa kwa maji kwenye mapafu, kujaa kwa maji mwilini. Wakati mwingine usizione hizo zote, kuna dalili za mbali sana ambazo daktari anaweza kuzibaini mapema. Kwa hiyo daktari ataamua tunatumia dawa gani. Dawa ziko aina nyingi sana za ugonjwa wa moyo, na hizo dawa pia inategemea chanzo ni nini, inategemea kuna viashiria fulani ambavyo lazima uviangalie. Basi tunafanya matibabu, tunaangalia uchunguzi, tunaangalia hali ya mgonjwa, basi na pia unaangalia pia uwezo pia wa mgonjwa, kwa sababu kuna dawa ambazo zinakuwa na gharama sana, kuna zingine hazina gharama, kuna dawa zinakuwa zinapatikana sana, kuna zingine dawa mpaka ufuate mbali sana. Kwa hiyo tunaangalia dawa ambazo ni nzuri na zinazoweza kukidhi mahitaji ya mgonjwa sawa sawa bila usumbufu. Madhara inategemea ni hatua gani umefikia. Tumesema figo zinaweza kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya shida ya moyo, maini yanaweza kushindwa kufanya kazi kwa sababu ya shida ya moyo, mapafu yanaweza kujaa maji na ukashindwa kupumua, na mwisho wa siku ya kifo kinaweza kujitokeza. Kwa hiyo ni machache sana nimejaribu kukueleza kuhusiana na ugonjwa wa moyo, uweze kujua, sio kwamba mtu, nimewahi kutana na mgonjwa mmoja ananiambia, bwana, mimi kila nikiingia ndani kwangu saa 3 hivi nalala vizuri, saa 4 nyumba inakosa pumzi kabisa. Wengine wamelala lakini mimi pumzi haitoshi. Nikiamka mambo yanakuwa mazuri. Lakini kama nilivyosema awali kwamba unakuta ukishalala ile damu inasambaa kwa sababu inashindwa kusukumwa vizuri kwenye mapafu, matokeo yake damu inarundikana kwenye mapafu, pampu haifanyi kazi vizuri. Baada ya masaa matatu, mawili, matatu, inatokea pumzi inakosekana, unaamka ni hiyo. Kwa hiyo unaweza mtu akaingia kwenye imani potofu, anafikiria kwamba labda kuna mkono wa mtu hapa, lakini ukweli ni sayansi na sayansi haidanganyi. Basi kwa hayo machache, naomba nikutakie utizamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Karibu sana, asante kunisikiliza.